Karani wa sensa akabaki kimya, akawa anatafakari afanye nini ili aondoke kwenda kuendelea na zoezi la sensa. Akajiuliza aseme ukweli kilichotokea au akae kimya na kuendelea kujifanya hakumbuki kama ilivyo kwa Lina. Karani akasema, jamani, hii kazi ni ya serikali na wananchi wananisubiri. Mimi nadhani nimeshaeleza kile ninachokikumbuka. Nadhani ni swala la muda. Kadri muda unavyokwenda tutakumbuka tu kilichotokea. Kwa hiyo mimi niwaombe mniache nikatekeleze hili jukumu nililopewa na serikali. Lina akasema, kwa kweli siwezi kukuachia. Ubaya ni kwamba tumefanya tendo la ndoa na mimi sikufahamu, yani sijawahi kukuona hata siku moja, na sijui ilikuwaje mpaka ikafikia hivyo. Karani akasema, sasa nitakaa hapa mpaka saa ngapi na wakati nina hili jukumu? Liz akasema, unajua mnanishangaza sana. Inawezekanaje eti watu mmelewa pamoja mkafanya ya kuyafanya, halafu hamjuani wala hamjui ilikuwaje? Kwa kweli nashindwa kuwaelewa. Karani akasema, mimi nakumbuka nilipotoka kukabidhiwa vitendea kazi, nilienda baa kunywa na marafiki. Baada ya hapo sijui imekuwaje kwa kweli, ndiyo nimejikuta hapa. Sijui niliwekewa dawa kwenye pombe au ni vipi. Huwa silewi kiasi hiki mimi. Dada zangu, niwaombe tu mniache nikaendelee na kazi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mtanitafutia matatizo. Nimeapa kufanya kazi hii kwa uadilifu na kwa wakati. Kuchelewa kwangu ni kosa kisheria. Lina akasema, sikia kaka, hapa hutotoka bila kukumbuka ilikuwaje. Karani wa sensa akasema, dada, sikia, mimi nimesha kueleza ninachokikumbuka. Hicho ndicho ninachokikumbuka. Sioni kosa langu. Tena mimi ndiyo nilitakiwa niwe mkali kwako, sababu nimejikuta nyumbani kwako. Liz akasema, mimi sioni sababu ya nyinyi kugombana na kuzozana. Yaliyotokea yameshatokea. Hapo kilichowaponza ni ulevi. Sasa nadhani kila mtu aendelee na maisha yake. Lina akasema, hapana, mimi siwezi kuacha tu lipite hivi hivi. Amefanya mapenzi na mimi, simjui na sijui ilikuwaje. Vipi kama niliwekewa dawa? Tena vipi kama yeye ndiyo aliniwekea dawa? Karani akasema, nikuwekee dawa halafu na mimi nizime? Mi mwenyewe najishangaa imekuwaje. Imekuwaje nimezima na haijawahi kutokea. Ninywe nizime halafu nisikumbuke chochote? Haiwezekani. Inawezekana wewe ndio umeniwekea dawa. Lina akasema, tuheshimiane we kaka, hunijui sikujui, nikuwekee dawa ili iweje? Karani akasema, sasa na mimi nikuwekee ili iweje? Liz akamwambia Lina, sikia, hebu njoo tuongee kwanza. Lina na Liz wakatembea wakaingia chumbani kuongea. Karani akanyata mpaka kwenye mlango wa chumba walichoingia, akaweka sikio kuwasikiliza. Liz akamwambia Lina, sikia, kwani wewe unachotaka ni nini? Kama kutembea naye umeshatembea naye, sasa ukikumbuka ndiyo itakuwaje? We muache aende. Inawezekana wewe ulilewa ndo ukamlazimisha mje wote hapa nyumbani kwako. Kuna kitu utakuja kukumbuka iwe aibu kwako. Muache aondoke zake ili yaishe. Lina akasema, Liz, yule kaka sio taipi yangu na wala siwezi. Roho inaniuma sana, imekuwaje nimempa penzi?
Liz akamwambia, sasa ndiyo imeshatokea, utafanya nini? Ubaya ni kwamba imetokea ndani kwako, nyumbani kwako. Huoni yeye ndiyo alitakiwa akuulize amefikaje fikaje hapa? Sikia, muache aende. Muda wote huo Karani yupo pale mlangoni anasikiliza mazungumzo yao. Liz akamwambia Lina, twende bwana ukamfungulie mlango aondoke zake. Karani aliposikia vile akanyata haraka na kurudi sebuleni. Lina na Liz wakarudi sebuleni. Liz akasema, kaka, mimi naona acha akufungulie mlango ukaendelee na kazi yako. Kama ukikumbuka chochote basi tutawasiliana. Karani akauliza, tutawasiliana vipi? Lina akamwambia, ukikumbuka chochote njoo hapa nyumbani utatukuta. Karani akasema sawa. Lina akatoa funguo akamfungulia mlango. Karani akatoka. Lina akaufunga mlango akabaki ndani yeye na Liz. Karani akaenda kuchukua vitendea kazi vyake juu ya jumba la AC alipoviweka, kisha akaondoka. Huku ndani Lina akamwambia Liz, nisaidie tufanye usafi hapa ndani. Wakaanza kuokota glass na zile chupa za pombe kali. Wakati wanaokota, Lina akainama kuokota nguo zake pale chini alipokuwa amezima. Akashtuka kuona bastola na kibunda cha dola chini ya kochi. Akasema bastola. Liz akasema itakuwa ni ya yule karani, ameisahau.
MwambaFix.